Kwa kuwa shughuli hii muhimu imewakilishwa na wananchi kote nchini kupitia wawakilishi wao, waheshimiwa wabunge, akimwakilisha Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wa kamati ya Bunge inayosimamia ofisi ya Rais TAMISEMI na wajumbe wa kamati wako hapa. Ninaomba kabla sijaanza kutoa tangazo hili nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya Bunge ili kwa dakika moja aje asalimie na aeleze msingi wa kamati ya Bunge, msingi wa wawakilishi wa wananchi takriban zaidi ya milioni 60 wanawakilishwa kwa misingi ya katiba na wabunge. Karibu mwenyekiti uweze kusalimia wananchi.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na wageni wote waalikwa meza kuu, niseme tu nimezingatia itifaki. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametupa sisi wa Tanzania kuanza maandalizi ya kutengeneza demokrasia katika ngazi ya serikali za mitaa. Nikushukuru pia wewe Mheshimiwa Waziri, lakini pia zaidi sana nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mzuri na maelekezo yanayotufanya tufikie siku hii ya leo. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa ushirikiano unaotupa sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na hapa naomba wajumbe wote pale walipo waweze kusimama pamoja na makamu wangu wa mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Bunge, lakini pia kwa niaba ya Spika na kwa niaba ya kamati ya uongozi ya Bunge, sisi Bunge tuna imani kubwa sana na serikali yetu, lakini pia na wewe pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wote wa wizara yako kwamba mwanzo huu unatoa mwelekeo mzuri wa kutekeleza demokrasia na misingi na sheria ambayo sisi kama Bunge tumeipitisha, na tunaona ari, moyo na tunaona mwitikio wenu kwamba mna nia njema na taifa letu. Na kwa sababu hiyo sisi tunawatakia heri katika yote, na tutaendelea kusimamia na kuangalia, na pale ambapo inabidi kushauri au kutoa miongozo kwa mujibu wa sheria za nchi tutafanya hivyo. Lakini katika kipindi hiki tunafahamu iko haja ya kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria zote ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wote wa serikali za mitaa unapita kwa kufuata misingi na kanuni na taratibu, lakini nchi yetu ikiendelea kubaki ikiwa na amani na utulivu. Na hilo ni jambo la msingi sana ili tuwe na uchaguzi bora ambao mataifa mengine yatajifunza kama ambavyo yamekuwa yakijifunza demokrasia katika taifa letu. Kwa sababu mkutano huu sio wa kwangu, sisi kama Bunge, lakini sisi kama kamati tumtakie heri Mheshimiwa Rais, tukutakie heri wewe pamoja na watendaji wote katika serikali katika safari hii, na sisi tutakuwa pamoja na ninyi kwa lolote linalohitaji utekelezaji wetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena kwa kutupa nafasi, na Mwenyezi Mungu awabariki, alibariki taifa letu hasa katika kipindi hiki tunachoendea uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndugu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla, viongozi waandamizi.